Kuja kugundua kwamba mwalimu huyu ana akili nyingi sana jinsi ya kuchagua watu gani wanapaswa kucheza. Unajua timu ya mpira wa miguu unakuwa na wachezaji zaidi ya 23 mpaka 30 unao. Unachaguaje wewe kwamba wachezaji gani wataendana kuweza kucheza nikapata muunganiko mzuri? Fadlu amefaulu sana katika hilo kwamba kaweza kupata muunganiko mzuri wa kikosi chake, na ndipo uhatari wa Simba umekuja kutokea na ubora wa Simba. Wale wachezaji wanaoanza, unaweza ukaona kama ni kitu kidogo, lakini kutengeneza partnership kwenye kiungo, kujua mchezaji gani anaweza kumechi na mchezaji gani, tukapata ubora wao kwenye nafasi ya kiungo, hilo ni jambo jingine. Unaweza ukajikuta ukaweka viungo ambao hawaendani, huwezi ukapata unachokihitaji. Kwa hiyo naweza akasema Fadlu mpaka dakika hii ndio maana anasema yupo kwenye project ambayo yeye anaiona bado, nafikiri yeye amesema yuko kwenye asilimia 50, lakini kwa mimi nikimwangalia anaweza kuwa hata 45, yuko katika sehemu ya 45, kulingana na kwamba wachezaji wale wengi ni wapya, wamekutana na yeye anahangaika sana katika kuchoose nani aanze kikosi cha kwanza, nani asubiri.
Pengine ungekuwa wewe ndo kocha, umesema kwamba Simba haina kikosi kipana, dirisha linalokuja kubwa, kuna haja ya kufyeka baadhi ya wachezaji na kuongeza namba nyingine.
Simba hawatakiwi kuacha wachezaji wengi, wanatakiwa wawatoe wachezaji wachache ambao wameonekana wameshindwa kabisa kudeliver, ndo wawatoe. Na nikitizama katika kikosi chao kuna mtu kama na huyo Okjefa, sio mchezaji mbaya. Okjefa sio mchezaji mbaya, lakini naona kama kwake yeye kulingana na mifumo ya timu na kocha Fadlu namuona anavyotaka, anachotaka kifanyike katikati ya kiwanja kwenye role anayocheza yeye hakitoi. Kwa hiyo itakuwa ngumu sana kwa yeye kuweza kupata nafasi, kwa sababu nishamwangalia zaidi ya mara moja mara mbili akiingia hachezi vile ambavyo mwalimu anataka acheze, na ndio maana amekuwa akikosa nafasi. Kwa hiyo wana uwezo wa kumpa nafasi akaenda sehemu nyingine akatumika, kwa sababu ni mchezaji mzuri. Mchezaji mwingine nikimwangalia namuona kama mchezaji ambaye unaweza ukasema umwache pale Simba aende ili nafasi yake kuweza kuangalia mtu mwingine akaja kuziba nafasi yake ni nani?
Kimataifa Mutale Joshua.
Joshua Mutale naona kama vile timu inamkataa. Kila ukimtizama kuna muda unamuona ana ups and down nyingi sana. Kuna kipindi unamuona anarejeshwa kwenye mechi za kombe la ligi, anaonekana anataka kucheza vizuri, lakini baadaye anarudi tena kwenye uwezo wake ule ule. Kwa hiyo nikimtizama naona uongozi unaweza ukampunguza ili kupata nafasi ya wachezaji wawili watatu wa kigeni wenye uwezo mkubwa waje kuja kuchukua nafasi zao. Wachezaji wa ndani alikadhalika, kuna yule bwana kiungo ametoka Mashujaa, nani wanamuita
Na Omari Omari.
Omari Omari. Ukimwangalia vizuri unamuona ndio mchezaji ambaye hajapata nafasi nyingi ya kutumika kwenye klabu ya Simba, kulingana na ukweli kwamba ameshindwa kudeliver kabisa. Kila anapopewa nafasi anaonekana ni mtu ambaye bado anakuwa hatumiki inapotakikana. Kwa hiyo nikimwangalia namuona ili kwa maslahi mapana ya kipaji chake wanapaswa waangalie timu nyingine ya ligi ya NBC aende akakuze uwezo wake kama ilivyokuwa kwa Saleh Karabaka.
Kama ilivyokuwa kwa Saleka.
Sio wachezaji wabaya. Nafikiri wakati mwingine pia unakwenda kukutana na kitu tofauti na ulichokitegemea. Mahitaji ya mwalimu, namna ambavyo mwalimu anataka wewe ucheze, unakuta wewe hujajiandaa na unashindwa kukopo katika mfumo wake kwa haraka, matokeo yake unatoka mchezoni. Kwanza kuta mchezaji yule ni mzuri, lakini anahitaji kuweza kujipanga upya kwa sababu umri wake ni mdogo na anaweza akatumika zaidi kwa siku za mbeleni. Sio mbaya, akubali aende akajifunze, aanze upya, anaweza akarudi kwenye vilabu vikubwa.
Eneo la ulinzi mna mtu kama Hussein Kazi, mna Shamu Chivondo Maroni Hamza, lakini pembeni mna Kijili, mna Shomari Kapombe, David Kameta Duchu, Shabarara, Volente Noma. Katika maeneo hayo wote wanafaa kubakia Simba.
Simba wanapaswa kumuongeza beki mmoja mwenye uwezo wa kuja kutumika ili kuwa compete hao mabeki wakati watatu waliopo. Sababu ukimtoa Chamou Karaboue, Abdurazak Hamza, Che Malone Fondoh, beki mwingine wakati hapo ni Hussein Kazi. Ukimtizama Hussein Kazi unakuja kugundua ndo yale yale ya Omari Omari. Anaonekana wazi mwalimu hajaona kitu kutoka kwake na hayuko tayari kumwamini. Kwa hiyo mchezaji kama huyu kwa sababu ya umri wake bado mdogo, kuendelea kumwacha kwenye timu ni makosa. Wanatakiwa wampe nafasi aende sehemu nyingine akaangalia namna ambavyo anaweza kurudisha uwezo wake. Sababu kukaa benchi muda mrefu bila kutumika na yenyewe sio nzuri, hasa ukizingatia yule mchezaji mzawa na yeye anahitajika pia, anaweza akarudi kwenye uwezo kesho na kesho kutwa taifa likaja likamtegemea. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anapaswa kwenda kutumika sehemu nyingine ili apate kurudisha kiwango chake. Abdurazak Hamza, Chamou Karaboue, Che Malone Fondoh ni wachezaji ambao Simba hawatakiwi kupunguza hata mmoja.
Hata mmoja.
Lakini mwanzoni Chamou mlikuwa ni kama hamuamini amini.
Hapana. Chamou kama unakumbuka wakati anakuja Simba mara kwanza alicheza mechi za kwanza afu akapata majeraha. Akapewa nafasi yake Abdurazak Hamza kuja kutumika. Akatumika vizuri. Akatengeneza partnership nzuri yeye na Che Malone Fondoh. Kocha yoyote yule wa mpira wa miguu akishaona wachezaji wamekaa vizuri, wanaelewana, wanaweza kutumana vizuri, huyu akamfutia makosa mwenzake na huyu anaweza kuna kipindi akamfutia makosa mwenzake, huwa hataki kubadili. Ndicho kilichotokea kwa Chamou Karaboue. Alijikuta anakaa benchi kwa sababu Abdurazak Hamza na Che Malone Fondoh walicheza vizuri. Sio kwamba alikuwa beki mbaya, kwamba aliingia akaonekana akafanya makosa akaonekana hafai. Sio kweli. Kuna kipindi yeye anarudi anawakuta watu wameshafiti, wanacheza katika mfumo wa mwalimu anaohitaji. Hakuna kingine, unahitaji kukaa usubiri, utakapohitajika utumike na wewe uonyeshe. Na ndicho kilichotokea. Che Malone Fondoh kaumia, anarudi Chamou Karaboue, watu wanakuwa na wasiwasi zaidi, hasa ukizingatia kwamba walikuwa wanaona kama ni mabeki wanaotaka kufanana. Chamou Karaboue na Abdurazak Hamza wanacheza katika role moja. Wote wanaonekana kuwa masentaafu zaidi kuliko ni kuwa manamba 4. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza itakuwaje. Lakini pale pale narudisha sifa kwa kocha wa Simba. Alijitahidi kutengeneza setup nzuri ya uzuiaji. Matokeo yake unaona wewe mwenyewe ukiangalia mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wanalilia huenda pengine hawa watu ikiwezekana hata finali zile game mbili wacheze wao. Pamoja na kocha Che Malone Fondoh karudi anatafuta fitness taratibu, lakini bado watu wanalizika na uwezo wa Chamou Karaboue na Abdurazak Hamza na partnership yao wanaoicheza pale katikati. Hii inakuonesha nini? Inakuonesha kwamba Simba wana mabeki watatu wa viwango vya hali ya juu ambao wanaweza wakatumika wakati wowote anapokosekana huyu, huyu anakuwepo na anaziba nafasi yake vizuri. Ndio maana nikasema wachezaji wao wanaonekana wamefiti na wanatakiwa kuendelea kuwepo. Cha msingi ni kuwaongezea beki mmoja ambaye atakayekuja kukamilisha pea. Pea anasema siku zote kwenye mabeki wakati unatakiwa uwe na pea mbili. Uwe una mabeki wakati wanne wenye uwezo wa kucheza wakati wowote ule. Kuna kipindi michuano ni mingi kama hivi unavyoona Simba hawatumiki kwenye michuano ya Muungano Zanzibar kwa sababu walikuwa wametaitiwa na michuano ya shirikisho. Kwa hiyo unaweza ukajikuta msimu mwingine ujao michuano unatakiwa ucheze minne mitano yote kwa pamoja. Ukiwa na mabeki pea mbili nzuri, ina maana wachezaji wanne wanaoweza kucheza beki ya kati waweza kutumika vizuri.